Eneo hili la sadaka ni eneo liko na vita, yaani ni eneo shetani hawezi kukubali kwa kirahisi wewe kuwa mtoaji. Eneo la utoaji lina vita na shetani, maana shetani anajua nguvu ya utoaji, hata anajua ukombozi ama dunia haingekombolewa, watu hawangepata kibali cha pazia la hekalu lipasuke, mpaka kama pazia la hekalu lingepasuka vipande viwili, lazima kuna sadaka ya gharama Mungu angeitoa. Na ndiposa hiyo sadaka alitoa Yesu, na Biblia inasema Yesu alipokuwa pale msalabani akasema Eloi Eloi lama sabakitani, na imekwisha. Na Biblia inasema kukatetemeka misingi ya nchi, pazia la hekalu likapasuka.
Amen.
Sote tukapata neema pa kukaribia kiti cha rehema ambayo haikuwa ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya Yesu kuleta ukombozi, watu hawangekubali, angekubaliwa mtu yeyote kwenda mbele za Mungu. Ulikuwa ukiwa na shida unakwenda kwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuhani kuna maeneo matatu. Kuna mahali panaitwa patakatifu, alafu patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kule kulikuwa ni hatari, kuna fungwa kamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa ukisoma maandiko ya kwamba baba yake Yohana Mbatizaji alipochelewa kule ndani hakutoka, maana aliyaona maono ya kwamba maombi yake yamejibiwa. Watu walianza wasiwasi, ni kitu gani kimempata? Maana hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kuingia pale. Kwa hivyo kuchelewa kwake kulitia watu hofu, lakini baadaye walipomwona wametoka, walibaki na maswali, mbona alichelewa? Lakini kwa sababu alipokuwa katika ibada, malaika akamshukia na akamwambia, nimekuletea Zakaria, nimekuletea habari njema ya kwamba maombi ambayo uliyaomba na yamechukua muda mrefu, kwa sababu haukukata tamaa, bado ulikuwa unamhudumia Mungu kwa moyo msafi, maombi ama majibu ya maombi yako yamefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mke wake akapata mimba ya kumzaa Yohana Mbatizaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo hakuna mtu yoyote angepata kibali cha kwenda kuingia katika patakatifu isipokuwa mpaka ilikuwa sadaka. Na ndiposa Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwanao wa pekee, haleluya, kama sadaka ya ukombozi. Ndiposa Biblia mahali pengine haimwiti Yesu sadaka, inamwita mwana kondoo azichukuae dhambi za ulimwengu. Yaani Yesu alijulikana kama ni kondoo. Mungu ametoa kondoo, ambaye kondoo ni mnyama aliyebarikiwa, ambaye kila wakati kondoo ndio watu walikwenda kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila sadaka unayoitoa ni kondoo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la sadaka lina vita na shetani. Ulipiga vita katika utoaji, maana anajua kuna nguvu katika utoaji. Shetani anaweza kukuruhusu ufasti, anaweza kukuruhusu utumike, anaweza kukuruhusu ufanye, lakini ikifika eneo la kutoa, huwa hilo limeunganishwa na moyo kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuna mtu akiwekeza mahali vizuri na awekeze, alafu asikie.
Mahali aliekeza pana shida, mtu yule hata anaweza shikwa na magonjwa ya presha na mengine, lakini akiambiwa ni matatizo mengine hayamgusi, kwa maana fedha imefunganishwa na moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Biblia inasema hazina ya mtu ilipo na moyo wake unakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anajua utoaji uko na nguvu sana. Ndiposa eneo la utoaji liko na vita. Kwanza ukisema unataka vunja madhabahu, haleluya, pesa inaanza kupotea, inakuchenga, inakuchenga.
Amen.
Maana anajua huyu tukipatia pesa akivunja madhabahu ametumaliza. Tukimruhusu apate fedha na avunje madhabahu, amesimamisha kazi zetu. Madhabahu, sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Sadaka inaunganisha. Haleluya.
Amen.
Mungu hawezi tambua unampenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maneno, Mungu anataka aone unampenda kwa njia ya kugusa nafsi yake kwa utoaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa na imani, lakini imani ile ikikosa kitu kinaitwa matendo haiwezi ikazaa. Matendo ni katika kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Sijui mpaka hapo unanipata. Sadaka iko na nguvu kubwa kuliko vile unafikiria. Nguvu kubwa sana. Na kama Mungu atakujalia akupe tabia hii ya utoaji sadaka zako, oh, haleluya.
Amen.
Milango itafunguka juu ya maisha yako ile ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ni mojawapo ya kanuni za kiroho. Nisikize vizuri. Sadaka ni mojawapo ya kanuni za kiroho. Unajua kwa nini watu hata ukitajirika wanasema huyu ni devotion? Unajua kwa nini? Kwa sababu madevil worshiper wanatajirika na kufanikiwa ni wepesi wa kutoa sadaka. Wanakuwa wepesi wa kutoa sadaka, na sadaka ni kanuni za ulimwengu wa kiroho.
Amina.
Na ukiona mtu yuko kwenye ufalme wa giza anatoa na kutoa na kutoa na kutoa, hawezi kuwa wa kawaida. Ukiona mtu yuko kwenye ufalme wa Mungu na kutoa na kutoa na kutoa, hawezi kuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Kwa maana ukitoa, mbingu inakuwa shahidi yako. Kama wewe ni mtu wa ufalme, kama ni mtu wa kishetani, ukitoa, ufalme wa giza unakuwa shahidi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naenda pole pole, sijui kama mnanipata. Kila unapotoa katika madhabahu ya Mungu aliye hai ni kuiteka mbingu juu ya maisha yako.
Amen.
Au hujanielewa? Kila unapotoa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai ni kuteka mbingu iwe upande wako, iwe mbingu itaongea. Haleluya! Mbingu inaongea. Wakati ukiita, ukiona mbingu imenyamaza, mbingu haitoi results, mbingu haitoi majibu, kuna kitu chengine kinaitwa funguo ya kufungua mbingu, inaitwa sadaka.
Amen.
Sadaka imebeba kipimo chako cha kumcha Mungu. Sadaka Tuko pamoja? Utoaji wako unaonesha ushirika wako wewe na Mungu. Utoaji unaonyesha jinsi unavyomcha Mungu. Sema kumcha. Wanaomcha Mungu ni wacha Mungu. Ukisoma Genesis 22, sikia.
Amen.
Some mlango mstari wa 9, 10 mpaka 12. Twende.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko.
Akajenga madhabahu huko.
Akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe.
Endelea.
Akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni.
Ndio.
Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Ndio.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Usimnyoshee kijana mkono wako,
wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu,
Kwa maana sasa ninajua unamcha Mungu. Kwa nini?
iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Mungu wakati mwingine akitaka kukutrust kwa mambo makubwa, kwa nafasi zilizo za heshima, Mungu huongea na wewe katika eneo la sadaka. Siku hiyo usiku Abrahamu amelala, Bwana akamtokea akamwambia Abrahamu, kesho nataka sadaka asubuhi. Akamuuliza, sadaka gani? Nina mifugo, nina ng'ombe, nina fedha, wahitaji sadaka gani? Bwana akabadilisha. Alibadilisha, alitaka kuona anaweza akatrust Abrahamu. Bwana akamwambia, sadaka niliyoichagua ni mimi nimechagua, nataka Isaka. Najua jambo moja, ulimngoja sana, ulikuwa na matumaini sana, lakini hiyo ndio sadaka nimechagua. Kama unanicha, kama unaniabudu, niletee hiyo sadaka. Maandiko yanasema Abrahamu akaamka asubuhi na mapema, alfajiri, kabla ya watu wajaamka, wakaanza safari na Isaka na vijana wengine wafanyikazi wake, wamebeba ngamia, wamebeba kisu, wamebeba moto, wanakwenda katika mlima ambao unaitwa mlima Moria. Walipokuwa, maandiko yanasema ikawa safari ya siku tatu. Hata siku ya tatu akainua macho akapaona mahali pakali mbali, akaambia vijana wale wafanyikazi, ningojee, tunakwenda kuabudu mimi na kijana. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika katika mlima Moria, njiani Isaka akamwambia baba, moto huko, kisu kiko wapi, sadaka ambayo tutatoa katika mlima? Ibrahimu akamwambia mwanaye, si unajua mimi ni mtu wa imani, wewe twende, Bwana atajitolea. Ndani ya moyo wake akijua sadaka ni Isaka. Jina la Bwana libarikiwe. Alipewa mtihani mkubwa na Mungu ya kupimwa imani yake, ya kupimwa level ya kumcha Mungu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema walipofika wakasaidiana, wakatengeneza madhabahu, wakaweka kuni, lakini ikamwambia mwanangu, sasa sadaka ni wewe. Kijana akanyenyekea, akafungwa kamba, akawekwa juu ya madhabahu. Abrahamu akainua kisu Biblia inasema Bwana akaona. Soma mstari wa 10, 10, 22, 10.
Ibrahimu akanyosha mkono wake
Ibrahimu akanyosha mkono wake.
akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni.
Malaika wa Bwana akamwita kutoka wapi? Mbinguni. Nimekuambia sadaka inaunganisha wewe na mbingu. Mbingu ikaongea, mbingu ikasema. Oh, haleluya! Malaika wa Bwana akamwita toka wapi? Jamani, mbona mnaongea kwa wagonjwa? Malaika akamwita toka wapi? Mbingu. Mbingu ikaongea. Nasema ukijua hii siri, mbingu itakuwa nyepesi ya kuongea kwa ajili yako, na kile utaongea mbingu itakubaliana na wewe, na mbingu ikiamua kukusapoti hakuna yoyote atakayesimama mbele yako katika jina la Yesu. Mbingu ikikusapoti, maadui watanyamaza. Oh, haleluya! Sometimes tunapitia vita maana mbingu haiongei, mbingu imenyamaza. Tunangoja mbingu itoe majibu, mbingu imenyamaza. Lakini wiki hii kama utanisikia, mbingu itaanza kuongea. Haleluya! Ongeza tu sauti. Mbingu itaanza kuongea. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia kama utasikia maandiko yanasema 11, sikia 12, 12 inasema nini?
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Akasema, endelea. Kwa maana sasa ninajua unamcha Mungu. Ni nani anaongea? Malaika toka wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Malaika aliona power ya kupeana kwa Abraham, aliona nguvu ya kupeana. Kamwambia usimnyoshe, mwache. Nilikuwa nataka kuipima imani kama kweli unamcha Bwana. Ndiposa niliwaambia jana, kuna watu, kuna vitu vinazuiliwa visiwafikie, maana Mungu akikubariki wewe ni kupotea unapotea. Mungu akikubariki hivi, hata si nyingi, 50,000, 50 tu, taanza kupiga simu, jamani, Bwana asifiwe, mniombee, siko na huko nyumbani wapiga chapati. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiposa unaona unapimiwaga na Bwana, msimpitishie 2,000 ili aendelee kuja kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unawekwa katika hiyo maktaba, lakini Bwana akitaka aanze kukutrust kwa mambo makubwa, lazima uinue kiwango cha imani kwa utoaji. Nasema na mtu katika jina la Yesu, nasema na mtu katika jina la Yesu, inua kiwango hili uwe ni ugonjwa kwa, lakini ni lazima nilihubiri tu, alafu na decide. Maana sipokufundisha nani atafundisha? Nani alisema mimi kuna mahubiri singojee wageni, mimi nahubiri mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka unisikie, ukitaka usinisikie, lakini umejua kweli na kweli itakuweka uhuru. Chapie Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe. Utaijua kweli na kweli itafanya nini? Itakuweka huru na wewe utashinda. Na kama unataka mbingu ikutii, kama unataka mbingu ikuheshimu, kama unataka ukikoa mbingu inajibu, utoaji. Ambia mtu utoaji, ambia mtu utoaji. Washa namna hii, yaani tim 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 tim. Sadaka ina sauti katika maisha ya kiroho. Sadaka ina sauti. Hiyo sauti yako hata kama unaimba unaomba mpaka hata inaisha, hiyo bado iko hapa tu. Sadaka inayogusa Bwana ina oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ina sauti katika maisha ya kiroho. Pia sadaka inasongeza moyo wako mbele za Mungu.
Mtu mtoaji akilia mbingu inaitika haraka. Haleluya. Mtu mtoaji akilia mbingu inaitika haraka. Lakini kama si mtoaji unaweza lia hata mwezi mzima. Mbingu kimya. Unabaki na maswali, Bwana umeenda wapi? Haleluya. Yako maombi mengine yani ni maombi yaliyochelewa yako ni kama Mungu ni wewe na wewe ni yeye, yani kama Mungu ni sijui ni anti yako ama nani yako. Bwana ulienda wapi? Bwana wanauliza Mungu wangu ako wapi? Angalia wachawi wameniwekea mpaka kinyesi kwenye mlango. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo haiwezi ikabadilisha, lakini anza kugusa mbingu katika utoaji. Hebu soma Genesis 4:4-2. Mwanzo 2:4-2.
Amen.
Aha, start. 2.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Ndio.
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Endelea. Ndio.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ndio. Sadaka kwa Bwana, akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Endelea.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Sasa tofauti ya Kaini na Abili, Abili amekuja kwa another style. Si sadaka aliyepeleka, amepeleka sadaka iliyo bora, sehemu zilizo nona. Kaini amepeleka sadaka ni sadaka, lakini tofauti inakuja kwa Abili. Soma mstari gani? Wa tatu.
Watatu. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ndio.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Endelea.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Kwa nini? Haikupata kibali. Nilikwambia ziko sadaka zingine unaweza sema za ukombozi, lakini umemletea mtumishi ama mchungaji chakula tu, hakuna changes katika anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia. Nilikwambia sadaka inabeba moyo, inapeleka. Mungu akaona mioyo miwili, moyo wa Kaini na moyo wa Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Akamtakabali nani? Abili. Akapenda Abili, na maandiko yanasema Abili akapata kibali pamoja na sadaka yake. Lakini Kaini hakupata kibali, hata sadaka yake haikupokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akasikia uchungu, maana results zilitokea, moto moshi wa Abeli umekwenda wako, unapiga kona, unachanja chanja tena ukashuka down badala kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yule jamaa akaghadhabika. Mungu akamwambia usighadhabike, usianze kuumia, lakini hata wewe ukitaka waweza tenda vyema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kuna nafasi wanapeanaga, lakini ni watu hawataki hiyo second chance. Watu wanataka vile alikwazwa, amekwazwa na anaishi na makwazo. Bwana Yesu asifiwe. Abili akatoa sadaka, akasema naleta kwa Bwana si sadaka. Maandiko anasema bali akachagua sehemu za wanyama zilizo nona nona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alipochinja kuku hakupeleka mabawa. Alipeleka mapaja ya kuku. Je, kuna watu wanachinja kuku na wanampelekea Bwana mabawa. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu zilizonona na lishie. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyu mkulima aonekana, unajua wakulima huwa wakishavuna kuna zile tomato zinaitwa rejected. Sasa ndio unakusanya hizo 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 tutapeleka kwa Bwana, hizo tutapeleka kwa Bwana, hizo hapana. Tutapeleka kwa Bwana, Bwana ataziangalia tu.
Wewe utakuwa umetoa lakini hazijaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika eneo la kutoa liko na nguvu. Niliwaambia juzi juzi, nilipatwa na mzigo wa kulisaidia kanisa nisilolijua, na nikaenda na mabati yangu reject na yakapigwa kabisa. Alele yuko hapa ni shahidi. Nikaangalia nikaambia ya ng'oe. Nikaenda dukani bati mpya kapeleka pale, pigeni sadaka yangu imetosha kwa Bwana. Yaliyo reject karegesha kwa mwenyewe. Nikamwambia ukijisikia kunipa pesa utanipa, usipojisikia pia utajua mwenyewe. Na mimi nikaondoka na sijamfuata mpaka leo, maana mimi najua nilikuwa nafanya kazi ya Bwana. Sasa ni yeye atajaza kitandawili na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sione mtu anaweza kukuambia kitu na akakuachilia ukafikiria ni rahisi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu Mungu anapoona sadaka zilizonona, kuna mambo ataintervene katika maisha yako, kuna mambo atafanya katika maisha yako, kuna jambo atakutendea. Kuna watu wako hapa kwa huu mkutano na kuna vitu vyao vilijibiwa mwaka uliopita, lakini mpaka leo hawajapata. Si kwa sababu hawaombi, si kwa sababu hawafasti. Kuna vitu haviwezi kukufikia mpaka utoe sadaka. Hiyo ukijisomea mwenyewe Genesis 15 kuanzia 4 hapo utajisomea, hatutasoma zaidi. Maandiko yanasema kwamba Abrahamu akaambiwa na Mungu, wewe huyo hata kurithi ni huyo hata kurithi. Abrahamu akasema, nipateje kujua? Maana toka uliponiita every day mimi ni Mungu wako, mimi nitakubariki, mimi nitakufanya. Nimekaa, nimengoja. Ukiniita nilikuwa na 85, sasa nimefika 95. Niko na so Sara mwenyewe ako na 90. Na huku bado unaniambia daily, I bless you, I bless you. Fanya kitu. Nijueje? Mungu akamwambia, unataka kujua? Fanya, nipatie. Nipatie mwanadamu, nipatie hawa, nipatie hawa, nipatie hawa. Maandiko yanasema Abrahamu akawachinja akampatia kama Bwana alivyoitisha. Bwana akamletea usingizi mzito, akampatia maono. Haleluya! Kuna vitu vinaweza kanyagiwa na ni vyako na ni haki yako. Kuna vitu vyaweza kanyagiwa hata kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine sijui kama wanajua hata nafasi wanafanya kazi sasa si nafasi yao. Kuna nafasi katika hiyo hiyo kampuni ambayo ndio nafasi yao, lakini kwa sababu hauna ufahamu na shetani, kila ukifikiria nataka kupanda, shetani anapiga eneo la pesa. Kila ukifikiria nataka kufanya, anapiga eneo la pesa, maana anajua akiacha. Wacha nikwambie, utoaji si kwa sababu uko nazo, ni kuriski, ni kujipeana by force, ni kusema liwale na liwe, mwezi lazima iwe ikulu. Jina la Bwana libarikiwe. Mbona ukipata pesa wewe ni mrahisi wa kulipa madeni? Si ili kesho akukopeshe tena? Mwenye duka, bwana, habari gani? Nzuri. Wanne pesa ngapi? Aya, ngoja ngoja tuangalie kitabu. Hebu wakati unaangalia nipatie soda niketi hapo ukiendelea. Nipatie soda. Imefika 6,800. Okay, acha nikulipe 5,800 kwa ile mwezi nyingine, haina shida. Unaenda kwa mama mboga, unafika kwa mama samaki, mama samaki. Yaani unakwenda, lakini kwa Bwana tena hata unapeana mpaka unakuwa na excuse. God, nisamehe, hata tight imebidi nitie domoni. Sasa wewe, alafu unataka mbingu iongee tu. Yaani yeka ikelie tu ni ngengenge. Haiongei, inanyamaza. Maandiko yanasema tangia wakati wa Yohana hata sasa. Kuna milango mengine ya kukopa ni wewe unajifungulia. Mimi nakwambia kweli, Biblia inasema hamtakopa mtakopesha. Lazima hiyo wadi ni kweli.
Unajilazimisha, maana umefunga milango yako yote, na kila siku unafunga, yani unafunga unafunga. Unajua kuna pingu, sijui kama siku hizi ziko, maana sijafungwa pingu, nasikia na siombi kufungwa pingu. Haleluya. Nasikia kuna pingu ukikaza ndio zinakukaza. Sasa at least ukae tu hivyo hivyo, ikelu ikelu tu wewe. Ukifanya hivi zinabana, fanya hivi zinabana, mpaka na polisi wengine wanakuambia kwa sababu wewe unajifanya mjuaji, hatusitoe leo. Ukija ukitolewa huku mikono ni kama inakatika. Hivyo ndivyo navyo wana wa Mungu wamejibana, wamejifunga, wamejinyahira, mpaka nakaaga tu, Mungu nisamehe. Ukipita huko asikia simu, huyu ni mama wa mayai. Sasa hapo ushapanga uongo mmoja, halo, hata niko safari. Ai, sina kuona wewe mvaa blue. Haya, umeniona uko wapi? Uko wapi? Na wewe si uniambia uliokoka. Wajua nilikuwa una aibu zingine unapata kwa sababu nafasi yako umekosa kuitambua, na mafundisho kama haya ndio yanakusaidia ufahamu wako unafunguka. Kwa wale watu ambao wamefuata hii mafundisho toka Thursday, Friday, mimi nakwambia wewe hauwi mtu wa kawaida tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana utajua kujikomboa vipi, utajua kujitoa katika hicho chumba kwa jinsi gani. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka ni eneo shetani anavita nalo. Kwanza ukisema, hebu angalia, ukipledge pesa, ukipledge matangani, hiyo pesa huwezi kosa, unapeana. Ukipledge kwa chama, hiyo pesa ukosi, kwa chama utapata. Pledge kanisani, oi oi, kanisani. Wewe mkutaka tu watu wakuonee huruma, sio ati ukuli, sio ati shetani anahakikisha hiyo pesa. Alisema atatoa mchele gunia zima, ni ngapi? 4000, 4000, funge. Sasa unakaa tu, Bwana unanijua, alafu unaenda unasema nitawaenjoy. Kumbe unajienjoy mwenyewe, unakuja na 5 kilo zako. Nilisema nitaleta 30 kilo lakini nimeleta hii 5, hiyo nyingine, na unajua sasa uleti. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ngoja iwe ni kwa msiba unatoa, iwe ni kwa chama, maana kwa chama lazima utapata faida. Kwa chama, ya chama hiyo lazima itoke. Ya chama lazima itoke. Ya chama. Tena unaenda kabisa. Brother Mose, Mose nikopeshe, nadaiwa na chama. Mbona usemi Brother Mose nikopeshe, nadaiwa na church? Jina la Bwana libarikiwe. Sema roho hiyo niachie. Kataa Bwana kwa nguvu katika jina la Yesu. Wewe roho wa utumwa ndani yangu niachie, niachie, niachie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna roho lazima zikuachie by force. Sadaka iko na power. Sadaka zinaweza kukutetea kupata kile haujapata. Sadaka inaweza ikakutetea kupata kile haujawahi pata. Sadaka haleluya. Sadaka inaweza ikakutetea. Kuna vitu wewe, nataka nikuambie leo, nataka nikuambukize roho ya kutoa kijinga kijinga katika Bwana. Hiyo ilisaidia mtu anaitwa Kornelio. Sadaka, kutoa tu, kutoa tu, kutoa tu, kutoa. Hiyo ilisaidia Kornelio. Binti yangu, Mungu akubariki, iongezeke kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ilitetea Kornelio. Soma Matendo ya Mitume 10, soma tena, sikia. 10, start 1.
Amen.
Ungeanza moja.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia.
Endelea. Yeye na nyumba yake yote alifundisha tabia ya kumcha Mungu. Endelea. Na
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Ijapokuwa hakumjua Mungu, lakini alikuwa na tabia hiyo.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana
Saa 9 ya mchana malaika
malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Kuna nini? Akasema, Bwana,
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Zimefika juu na kuwa ukumbusho. Zimefika wapi? Jamani, zimefika wapi? Sala zako na sadaka zako zimepanda zikafika juu, zikaanza tabia ya kumkumbusha Mungu. Kornelio hayuko, lakini kuna lawyer. Lawyer si ni mtetezi? Lawyer si ndo anakutetea? Ah, jamani, lawyer si ndo anakutetea? Kumbe sadaka zinaweza kuwa lawyer, zikaanza kumtetea heaven. Yeye hana habari, hana habari, ana tabia tu ya kumcha Mungu na kutoa. Hiyo ni tabia, ni tabia alikuwa nayo. Hana habari kile kinafanyika mbinguni, hana habari. Mpaka Mungu anatumana malaika, malaika, nenda kwa Kornelio, hizi sadaka zinanisumbua, silali, sipumziki. Biblia inasema msimwache Bwana akalala mpaka mpate nini? Haki yenu. Kumbe mimi nafikiri ati hili jambo ni kuomba Bwana ulali leo. Anaweza lala. Hata Yesu alikuwa kwa shalfa alilala. Jina la Bwana libarikiwe. Kornelio analala, ana tabia tu, tabia tu, kitabia, kitabia, ako kitabia. Leo nakuombea, pokea hiyo tabia katika jina la Yesu. Say yeah. Zile sadaka zikawa lawyer, zikaanza kumtetea. Kuna jamaa pale duniani ndio ametutuma, ndio huyo, sisi tuko mbele yako Bwana, ongea. Ni mstari gani wako huo ambao unaongea? Ni 4. Soma 4.
4. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Kuna nini Bwana? Endelea.
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Kuwa ukumbusho, zinamkumbusha Mungu, zimefika mbele za Jehova. Haleluya. Jamani, unaona nguvu ya sadaka? Sala na sadaka. Akisali sadaka, akifasti sadaka, akienda safari sadaka, akifanya kitu sadaka, akipata promotion sadaka, akiota ndoto sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka zikasumbua Mungu, akatuma malaika, shuka. Maandiko yanasema Kornelio akiwa nyumbani kama kawaida na shule, akaona malaika wa Bwana amesimama, akaogopa. Kuna nini Bwana? Kuna jambo nimelitenda? Akaambiwa hapana, shida iliyonifanya nije hapa ni sadaka. Sadaka ndio inanifanya, ni sadaka zinasumbua Mungu. Haleluya, zinasumbua Mungu. Mungu akitaka kustarehe astarehe, sadaka inaongea. Mungu tuma watu waende Yafa kwa mtu anaitwa Simeoni mtengeneza ngozi, na hapo hapo utampata Simeoni Petro, mwambie aje awaambie pasao mfalme. Wakatuma malaika na akamsogeza. Walipofika, maandiko yanasema hata Petro alipofungua kinywa na kunena, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu ilikuwa, yani kulikuwa tuna upenyo. Neema ya Bwana ilijaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna nguvu katika sadaka. Kuna mambo unaweza yaombea ukafasti 40 days. 40 days. Lakini ukija nothing. Kwanza ndio umetoka fasting ya 40 days, hata sauti imebadilika kwa kulomba, na ukifika unakutana na kifuli chingine.
Ambacho kimewekwa na mwenye nyumba. Unamuuliza Bwana, hivi ndio umenitenda baada ya 40 days? Anga yako iko empty. I speak, haina word, haimchoche moja. Biblia inasema, nilikuwa nasoma haya maandiko nikakumbuka, Biblia inasema katika Isaiah 62 start 6. Hebu angalia Isaiah 62:6. Hebu angalia hii maneno ndio inafanya Isaya, ndio inafanya Kornelio anakumbukwa na Mungu.
Amen. Isaya 62:6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku.
Ndio.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya
Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya.
kimya, wala msiwache akae kimya
Wala msimwache awe kimya,
mpaka atakapofanya imara Yerusalemu
wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu.
na kumfanya kuwa sifa duniani.
Sifa duniani. Bwana,
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake.
endelea. Hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena, kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi.
Amen.
Lakini
Lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana.
ndio na kumuhimidi Bwana. Yani unakula na kumtukuza Bwana, unakula na unamuhimidi Bwana, unabarikiwa na unamuhimidi Bwana. Haleluya!
Amen.
Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya. Sasa umejua Mungu leo anakumbushwa vipi? Sio unaendaga tu, Baba ulisema tukukumbushe. Chukua tekniki kwa nani? Kwa Kornelio. Sadaka zako na sala zako zinamkumbusha Bwana. Sio ya? Hata watumishi wakija hapa, sema leo naombea miracle pesa, wewe uko hapa. Hata wengine hapa simu yako na hiyo benki, sema wacha hizo karata hizo, achana na hizo. Ambia mtu achana na hiyo. Hiyo ni ujanja ya watu kula pesa. Ati miracle Monday, money miracle now. Sijui simu itatachiwa ziingie chu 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 chu, zitaingiaje? Haleluya. Zitaingiaje kama hukufanya kazi wewe? Hata mimi nikiziona kwa simu yangu na sijaifanyia kazi nitaziogopa. Usikie tu 2 million. Ai, nilifanya kazi ya 2 million lini? Sitajua zimetumwa na wale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ukiziona ti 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 ti, yani walio wakopesha walikuwa wagumu, lakini baada ya kumtolea Mungu akawagusa wakalipa. Tena nakupigia simu, Bwana umeona ile deni, ilikuwa ni elfu ngapi? Ilikuwa ni 5,000, nimekuongezea na mbili juu Bwana, asante kwa kunivumilia. In Jesus name. Mahali ulifanya kazi hukulipwa, unasikia sasa malipo yako inakuja ti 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 ti. Mpaka wanakuambia hata pia kwa sababu tumekuchelewa. Yaani wao ndio wanakuomba msamaha. Lakini wao hata msamaha waombi. Kwanza ukutana na wao wanakutolea macho mpaka unaogopa. Haleluya! Leo Mungu akufungulie neema. Kama unaamini shout yeah. Ni neema ikafunguke. Neema ya kupokea, neema ya kuinuliwa. Hii kanisa ile mafundisho nawapatia mkiwa kweli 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 mumeongoka na kuokoka na kuongoka. Ninatarajia watu hapa watasimamisha vitu zao hapo, miguu nene zitakuwa zinasimama hapo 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 hapa hapa mpaka tunaomba jirani, wacha miguu nene tuweke huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anaweza kukubariki. Mungu anaweza kukushangaza. Mungu anaweza patia mtu mzigo akuletee. Mungu anaweza intervene katika hali yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Ziko struggle zingine wana Mungu tuna struggle, tunajitakia wenyewe na tunakausha na Mungu anakausha. Sasa unakaushiwa na unakausha na unakaushiwa unakausha. Jina la Bwana libarikiwe. Sema kuanzia leo. Sema, tangaza kuanzia leo. Nataka kupanda viwango. Nataka Kupanda viwango, nataka kupanda viwango. Kama unaamini shauri, yeah! Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya. Kesho ni asubuhi, ibada ya kwanza. Kuwa mwanafunzi mwerevu, kuja mapema. Wewe unajua nini? Nitakufundisha kuhusu ndoto nzuri vile zinapaliliwa na ndoto mbaya vile zinaondolewa. Umefunga sana, umelia sana, Bwana, Bwana niondolee pepo, Bwana niondolee pepo inanifukuza usiku. Bwana, haiondoki. Iko na njia yake ya kuondoka mpaka ufundishwe. Kuna dada mmoja, nisikize vizuri, nisikize. Pengine akaona ng'ombe kama ile mbogo. Mbogo ni nini jamani? Nyati. Ikafanya fanya hivi kama sasa inajiandaa ipite naye. Dada akajua hichi kimeumana, akaanza kukimbia. Nyati dada akakimbia, kimbia akiangalia ndio huyu kama anafika, akakimbia kwenye ndoto. Mwisho alikimbia, akakimbia, akaenda akakuta mto wa maji. Yule dada kwa ile force aliruka kwa ile mto. Kama alienda kislow motion, mahali aliangukia alidungwa na mwiba. Kudungwa na mwiba, ndoto ikakatika. Akasikia kitu kimeingia. Kutoka pale usubuhi akaanza kutigina. Akaenda mwezi mzima, miezi 2, miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2. Ndoto ilimsababishia madhara. Siku moja mchungaji akamuuliza, dada, kani ulifanya nini? Akasema long story pastor. Kipata time tutaongea long story. Pastor akamwambia sawa, siku utakipata nafasi utaniambia. Akaendelea. Shetani alikuwa anahakikisha huyu hataambia pastor hii story, wacha akae hapo. Siku pastor alimuita, dada, hii mguu ulipata accident wapi? Ndio akasema mimi nililala siku moja 1960, 19 sijui ngapi. Na leo tuko ngapi? 2023. 2 years. Ni nini ilifanyika? Niliota ndoto nafukuzwa na ng'ombe. Nikaruka mto. Kukanyaga nikanyaga mwiba. Toka hapo ndoto ikapotea. Na toka hapo hiyo mwiba nilisikia mpaka leo, hata nasikia huku ndani kama kumeoza ni mshipa. Pastor akamwambia wewe ulipata attack. Tafuta offering, sadaka. Umeomba sana sana, nimefasti. Umeombewa sana, nimeombewa. Kaambiwa hii haitoki mpaka sadaka. Aliyekuletea hiyo ndoto kuna sadaka ya gharama alitoa, akatuma huo mshale, na ulikuwa na bahati ukadungwa na mwiba. Hiyo mbogo ingekuchota na ingekuua. Asubuhi watu wangekuta ulikufa. Ulilala salama, udeja msara wako na nyama, udeja ni chapati lako unakwenda lala.
Ulikula sima yako vizuri, ulikula chapati na nyama, lakini asubuhi.
Umeenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nikwambie matokeo. Muda umeenda. Kesho nitakuelezea details na nitakupatia ndoto aina 4 kesho.